In a world so lost in the noise,
Najua wakati mtu anapokubali kukaribisha wageni inaonyesha kwamba kabisa ni mtu ambaye amejaliwa na Mungu.
Mm. Ndio.
Sasa uwepo wetu hapa ni kwa ajili ya kujua mambo fulani na kuweza kujifunza kupitia kazi ambazo unaendelea kuzitenda kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm. Ndio.
Kwanza Mungu akubariki sana.
Asante.
Sasa je, unaweza ukatuelezea kuhusu majina yako na tuweze kukutambua vizuri kuhusu jina zako za nyumbani na zile za kazi, ili wale ambao wanatufuata waweze pia kukutambua zaidi?
Jina yangu ya kuzaliwa ni Sam Musilongo. Sami Musilongo. Yes.
Sami Musilongo.
Ndio.
Asante sana.
Na jina ya kazi ni Dollars Comedian.
Dollars Comedy.
Dollars Comedian.
Pesa.
Ndio.
Dollars Comedy.
Aha.
Tunashukuru sana kabisa Dollars Comedy kutupokea.
Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii umejulikana sana tena sana.
Ndio.
Na miongoni mwa watu ambao wamekujua, tuko miongoni mwa wale watu ambao wanakufuatilia kazi yako.
Asante.
Kwa hivyo kuna community nyingi sana.
Ndio.
Sasa nilitaka nikuulize, unawazaka ya kwamba zile contenu zenyewe unafaka ziko na impact gani ku community ama kwa followers ama
Mm. Mm.
Wanaokufuata.
wale ambao wanakufuatilia, ama unafanyaka zile contenu na uko na lengo gani zifanye nini wale watu?
Ambao wanakufuata.
Mm. Lengo yangu ya kwanza ni kuchange mind, kuchange akili ya watu ambao iko.
Kubadili akili ya watu.
Yes.
Aha.
Lengo yangu ya kwanza ni kuchange mind ya watu wa Kongo na nje ya Kongo, kuonesha kwamba usipoona hayo ninayoyazungumza kwenye Biblia, lazima ununue Biblia, utafute maneno mazuri iliyo ndani ya Biblia, kwa sababu mimi nakuonyesha tu njia ya kwamba Biblia ni mlango pekee ambayo inaweza kuchange mind yako.
Amina. Aha. Aha.
Na nakuja na maneno ambayo sio, lakini wewe ukitafuta Biblia utapata maneno mazuri.
Oh, kwa hivyo ni changamoto ambayo unatumia Biblia. Unatumikisha Biblia lakini unasema kitu ambacho kinaweza kuwa kinyume kidogo ili msikilizaji mahali alipo atafuta.
Atafute.
Ndio.
Ni kusema anajua sasa.
Atakapopata anajua sasa.
Ni kusema unatafuta kuobligia watu kusoma Biblia indirectement.
Ndio. Ndio, nataka kuwafundisha watu sababu mimi kwanza ni pastor.
Wewe ni pastor.
Wewe ni pastor. Pastor Dollars Comedy.
Ndio.
Sasa unapokuwa pastor, unasoma kanisa gani?
Mm. Mimi ni mtu wa niko Adventist.
Aha, uko Adventist.
Ndio.
Aha.
Napendeza sana.
Unajua wengi ambao wanakufuata kwenye mitandao ya kijamii wanajiuliza, wanasema huyu pastor ambaye anatufundisha Biblia na anayesoma Biblia kinyume ni mtu wa dini gani?
Mm. Mm.
Kwa sababu wengi wamekuja hata katika kanisa lako.
Walikuwa tayari umekuwa mchungaji mkubwa.
Mchungaji mkubwa. Sasa unaposema kwamba ni Mwadventista, wale ambao wanakufuata wameshangaa kwa sababu wengi pengine walikuwa wakizani kwamba una kanisa na walitaka waje wakuwe wanamemba wa kanisa lako.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi pekee nimekuwa surprised kwa sababu wakati kama tumefika hapa tumepanga, tunatoka Kasindi, mchungaji anatoka
Mm.
Lukanga.
Lukanga kufika hapa.
Mm.
Hatukusema tunakuja kwa Mwadventista, tulisema tunakuja kwa huyu mhubiri ambaye ametumikisha comedy, ametumikisha Biblia kwa njia ya comedy.
Mhm. Mhm.
Ule mtu kuna kitu fulani ndani yake.
Mm. Ndio.
Asante sana kwanza ya kwamba wewe ni Mwadventista wa Sabato.
Ndio.
Sasa jambo lingine,
Tunashukuru sana.
Mm.
kabla hatujaendelea, je, unaweza kutusomea Biblia namna vile unavyoisoma watu wanapokufuata ili waweze kuona kwamba yale ambayo unayafanya hauyatoshi fasi fulani, upime kuyasoma hapa namna vile unavyosoma. Unapima kwanza kusoma namna vile unavyosoma Biblia.
Okay, haina shida. Sasa leo labda niwape tu mashairi sababu siku nyingi siwapi mashairi.
Leo unaleta shairi.
Leo nitaleta shairi.
Asante.
Ayubu 7 mstari wa 20, sijui hivyo kama Ayubu
Ayubu 7:20.
itaonekana, acha nione. Na kama anakosekana tunaenda kwa mwingine.
Ayubu akikosekana tunahama.
Ayubu ndiyo tunahama sababu Ayubu nimemwona na
Nimeona Ayubu umempata pale.
Nasema 7:20.
atuanze kwa 27 sasa.
27.
Ndiyo. Inasema
Hapa hivi.
hata hivi atapotea milele kama mavi yake mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, usipotubu dhambi wewe ni motoni kama mavi yake mwenyewe.
Kama nini?
Sio mimi, ni Biblia.
Ni Biblia.
Aha, Ayubu 20.
Shairi la 7.
Soma bana.
Asante sana.
Ya.
Sasa unajua wale watu wanaokufuata ni wengi sana.
Mm.
Na unabeba mzigo mkubwa kwa sababu ni wewe ndio unaelekeza watu wengi katika dunia kupitia kazi ambayo unaitenda.
Ndio. Ndio.
Kama vile umetusomea shairi.
Ndio.
Unataka wale watu wawe namna gani?
Kama nilivyosema hapo mwanzo na kwamba mimi nimekuja kuchange mind ya wanadamu.
Aha, unataka wabadilike, unataka waweze kumjua Yesu
Ndiyo. Ndiyo, na wamtumikie.
na wamtumikie kama vile unavyomtumikia.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tunataka kukuelezea kuhusu mpango mmoja.
Pengine kabla haujaelezea kuhusu mpango, ningalipenda nimuulize niseme, unawaza we kama createur wa macontenu ama influencer mwingine yote ambao unataka, lengo yako ni kuchanger akili ya watu,
Ndio. Aha. Aha. Akili za watu
Ndiyo.
na wapasteur kazi yao ni kuchanger akili ya watu.
wamwelekee Yesu.
Kama ni shule, lengo ni kuchanger akili ya watu. Unazina kwamba bale watu yote banapaswa kufanya nini kuke baweze kuatteindre but? Kwa sababu mpaka sasa kuna watu ambao wanaweza kuzania kwamba wa createur wa macontenu wa influencer ni babandi, ba brigade, watu wenye bana maana, alors que biko na lengo moja.
Ina lengo moja.
Na wale ba createur wa macontenu wanaweza ona pasteur anaanza, basi pasteur ni wa maana kuliko mimi. Sasa unadhani kwamba wale wote wenye biko na lengo wote bana viser communauté, banaweza fanya nini ili kwamba kazi yao ipate kuwa sasa tena ya hali ya juu, kwa sababu wote biko na lengo moja?
Kwa kweli mimi kama pasta, nasema kama pasta.
Aha.
Kuna video fulani nilifanya, kwa kweli mapasta mtanisamea. Lakini lengo langu ni kuonyesha watu na kuwafurahisha ya kwamba tuende kwa mstari wa usawa. Mimi ukinichukulia kwenye mind yako ya kwamba mimi sijui navuta bangi sijui nini, ukiona nywele nini utajipoteza, sababu hata maandiko mwenyewe mkisoma vizuri anasema usiangalie nani,
Utajipoteza bure.
Muonekano wa nje.
Muonekano wa nje.
lakini uangalie imani.
Aha.
Imani.
Na hiyo ndio unatangazia watu.
Ndio, mimi nataka wanadamu wote waangalie nini ya kufanya, kwa sababu tumependa na tumezoea kucheka sana.
Asante. Sasa swali lingine. Wewe kibinafsi unamjua Yesu namna gani? Ukitaka kuelezea mtu namna gani unamjua Yesu.
Kwanza ningependa kujibu nikibadilisha mind ya washabiki zangu.
Aha.
Kuna Yesu Kristo na kuna Yesu huyu mchezaji wa mpira.
Aha.
Msifanye nani hapo, ndio hao shabiki zangu hapa ndio nazungumza nao.
Confusion.
Kwa hiyo muangalie, mimi nazungumzia hapa, mnazungumzia Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Aha, sio huyo Yesu wa Manchester United huyo mchezaji, hapana, sio huyo. Kwa hiyo mimi namjua Yesu kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Aha.
Ndio.
Na alibatizwa.
Ndio, na alibatiza, bo, inaonekana kwamba alibatizwa na
Na alikufa msalabani na ndiye anatutolea wokovu.
ndio, na tunamsubiri siku atarudi.
Tunamsubiri atafanya nini? Sasa tunazunguka kidogo.
Asante sana.
Ndio.
Wakati tuko na wewe ulichagua kutia kiatu hapa kwenye makwapa. Inamaanisha nini pengine katika kazi yako ya kuwahubiri watu na kuwafundisha?
Mimi ni pastor.
Aha.
Na kama nilivyowaambia, na Yesu alimwambiaka Musa, toa kiatu chako mahali hapa ni patakatifu.
Aha.
Si ndio alimwambia?
Sisi sote tutoe viatu tuitie.
Kama nyinyi sio Musa, kama hamkutumwa na Mungu msitoe, lakini mimi nimetumwa.
Amina.
Ndio.
Basi tunapoendelea tulikuwa napenda tuweze kukuelezea namna vile umesema uko Mwadventista na kuna mipango ambayo inaendelea katika kanisa na tunaweza tukajadiliana pamoja.
Ndio. Ndio. Haina shida.
Mpango huu unaonekana kwenye jemizi ambazo tunavaa. Inasema one voice. Tukisema hapa hata one voice mission
One voice.
Mission for
for all. Ni kusema one voice, sauti moja, utume wa watu wote.
Aha. Aha. Ah.
Uko pamoja?
Ndio, ndio.
Sauti moja, utume wa watu wote. Wewe unazungumza kwenye mtandao wa kijamii kwako, mimi nazungumza kwenye simu yangu WhatsApp, si ni sauti moja, lakini sote tunatenda kazi.
Ndio.
Tunatenda kazi inayoelekea kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Kwa Mungu. Ndio.
Sasa katika mpango huu wa One Voice, ilibidi wale watu ambao unawafundisha kupitia mitandao ya kijamii wamjue yule Yesu ambaye unamwamini. Na unapoweka vitu kwenye mtandao wa kijamii waweze kutambua ya kwamba unawaelekeza ili wamjue nani?
Yes.
Yule Yesu. Ndio, huo ndio mpango wa One Voice. Pastor Meshaki atapima kudadavua vizuri ili tuweze kumalizia kipindi hiki.
One Voice 27 ama Une Voix 27 ama sauti moja 20 27 ni mpango ambao unasema kulingana na historia, Yesu alibatizwa kulikuwa kwa mwaka wa 17, ilikuwa kwa année 27 ndio alibatizwa. Na baada ya yeye kubatizwa ni pale ndipo kwenye Injili zinasema kwamba alianza mahubiri yake ya hadharani.
Ndio.
Sasa tukiangalia 27 mpaka 2027 kumeisha 2000 ans. Yesu ashakabatiziwa, ashakaanza mahubiri ya hadharani.
Ndio.
Tuseme na si ya kumbe tuweke sauti zetu pamoja kwa ajili ya kutangaza ujio wa Yesu mara ya pili. Na hiyo ndio mpango ya One Voice. Tunakuwa na lengo ya kuweka sauti pamoja kwa ajili ya kuandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hivi karibuni Yesu anakuja. Na kanisa la Waadventista wa Sabato sasa limekuwa na mpango huu, tutazindua ama tutafanya lancement officiel ya hii programme itakuwa ni le 5 septembre 2026. Donc mwezi wa 9 le 5.
Mwezi wa 9.
Ni kusema tutafaa
Nitakuwepo lakini.
Ndio, tunakualika.
wewe, tunakualika.
Aha, mashallah, mchinje kuku kweli.
Ndio.
Tutachinja mbuzi. Mungu akubariki kwa sababu ukija kwanza leo ukitangazia mashabiki wako unasema malgré yote yenyewe nafanya kama malgré kote yote yenye mko hapo kwanza mjua, lakini pia Yesu ana na tuko na tunaunganisha sauti zetu kuongolelea ule Yesu.
Ndio.
Ndio.
Hiyo ndio mpango yenyewe tuko nayo na gisi umetukubali na kutupokea, na sisi tunakualika le 5 September tutakuja kuchukua, tutasoma pamoja na wewe,
Ndio. Ndio.
Na siku hiyo tutashinda pamoja.
Okay. Okay.
tutashinda pamoja.
Ndio.
Okay.
Na kabla hatujafunga kipindi hiki, nilitaka unene jambo moja kuhusu One Voice, namna vile umeielewa, si ndio? Na kuambia mashabiki wako, na baadaye kuna zawadi ambayo watumishi wa Mungu hawa walikuandalia, na zawadi hii utaipokea namna vile tutakavyoileta, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Zawadi, unajua zawadi, si ndio?
Ndio.
Sasa unasema nini kuhusu mpango wa One Voice 2027?
Hiyo shabiki zangu nakuja kuambia kwamba One Voice 27 ina maana kubwa sana. Kwa hiyo kama nilivyowasomea mashairi, usipotubu tu kwa kweli ndugu yangu, walai, sio mimi nasema, ila Allah, Mwenyezi Mungu, Yesu, usipotubu utapotea kama hivi. Umeona mavi yako asubuhi, ushaiona. Tukikwambia uende ukaitafuta utaipata. Kwa hiyo tunawaita kwenye One Voice, tuje wengi, msikosekane.
Asante sana.
Atakayekosa atakuwa amefanya makosa, na sitaki mfanye makosa ili msikose au mnawashwa.
Asante.
Amina.
Na hivi tunapokutolea zawadi, tunaomba mama mchungaji Winnie Besha tunaweza kuja kwa ajili ya kumtolea zawadi ambayo tumenunua.
Jambo. Ndio. Ndio. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Na Biblia hii tutafurahi tunapoona kwamba ndio utatumikisha utakaposomea watu ili
Ndio.
Konteni zingine.
waweze kujua kwamba neno la Bwana, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukasema nini?
Kwa kweli mimi nimeshukuru sana. Kwanza sikujua kama One Voice, yani sisi watu wa Sabato, kwamba tuna moyo huu wa upendo.
Asante.
Amina.
Nashukuru sana kwa sababu mmenikumbuka, na ninaita shabiki zangu wote muje kwa kweli kwenye One Voice. Sisi wa Sabato tuko na mpango mzuri wa kupeleka injili, neno la Bwana mbele. Kwa hiyo na Yesu ajulikane na sauti yake ijulikane, na wewe umkubali.
Na Yesu ajulikane.
Hata kama unavuta bangi, ukivuta bangi jua kwamba Yesu anakuja, na usipotubu utapotea milele kama mavi yako mwenyewe.
Asante. Kama nini? Asante. Basi tunaendelea kuombi kwa sababu umetupokea ili kwamba tumalize.
Ndio.
Na mjakazi wa Mungu atakuweka mikononi mwa Mungu. Unaomba kwa ajili ya ndugu yetu Sami Dollars Comedian. Mungu abariki kazi anayoifanya, aendelee kuheshimisha na kukubali huduma yake.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kunyenyekea kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Asante Baba yetu mpendwa kwa neema kubwa ambayo umetutendelea mchana wa leo. Asante kwani umeruhusu jioni ya leo tukutane na mtumishi wako Dollars Comedian. Tunamleta mikononi mwako, muongezee maisha na umbariki kwa kazi ambayo anatenda, na itakuwa furaha wakati utakapokuja sisi pamoja naye na wote wanaotufuata tumlaki alipopo. Uwe mlinzi wetu, tunakuomba hayo kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia leo, tumebarikiwa na Dollars Comedian, na wewe ukiwa na mtu mwingine yote ambaye unampenda kulingana na content zake, influencer wote, tupatie namba yake, mahali anapoishi, tuende kuwasiliana na yeye na tumshukuru kwa kazi anayoifanya na kwamba Mungu pia anampenda. Hata wewe ndugu yetu Dollars Comedian, wa content creator, ba influencer wenzako benye unajua, benye unapenda uendake nabo mbinguni mwele kazi, ubariki.
Ndio.
Tuko tayari kuwapelekea, tuko na Biblia nyingi sana, hata kwa emio batapata Biblia emio, na tutawaombea maombi emio na emio.
Na tutawapelekea na kuwatembelea mara emio.
Na ingine ujue kwamba hata tutoke hapa, sisi tuendelea kuombea mkazi zako hata na tuko pamoja na wewe.
Lakini hamtatoka hapa, mtatoka hapa kimwili, tutakuwa pamoja kiroho.
Yo, asante sana.
Amina.
Ndio.
Basi.
Shabiki zangu, tuko hapa na watu wa Sabato, mapasta. Kwa hiyo nyinyi mnadhani tu ambavyo mnafanya hapa ni kuja kuwachekesha tu. Mimi ni pasta, ninaweza nikakubatiza nani. Kwa kweli tunakuja na One Voice 27. Ni mkutano mkuu ambao nimekuambia usikose, usikose.
Amina. Amina.
Hatuchagui dini, hatuchagui dini.
Ndio.
We kuja tu, na kama unahitaji hii.
Kuja utapokea.
Okay, ziko nyingi kwa wingi.
Zipo nyingi. Ya kwangu hii wameniletea.
Sasa ndio.
Kwa hiyo acha niwasomee neno.
Ni katika Kifaransa.
Ndio, nita translate. Okay, inasema hivi, acha nisome. Ukimwona mtu anavuta bangi, anavuta sigara, huyo hajali neno la Mungu.
Jua kwamba anafanya mazoezi ya moto wa jehanamu. Kwa kweli ndugu yangu, usikubali kufanya mazoezi ya moto wa jehanamu, hata kama unatoa moshi huku puani, sikioni. Fanya bidii usiwashwe.
Moja, Yesu Kristo,